Ndugu tusameheane, chuki tusiekeane, tusitete tupendane, ndiyo mwendo wa nabia, wala na tusitengane, kwa wema tushikamane.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Afrika TV Swahili, siku nyingine mara nyingine tena tunakutana katika kipindi pendwa kabisa cha Pamoja na Mtazamaji, ama waweza kuita MaalMushaahid. Mtangazaji wako ni mimi Muhammad Sultani Mdose. Kama kawaida, leo tuko maeneo mbalimbali na hapa nimekutana na Sheikh, atajitambulisha yeye ni nani na mambo mengine yataendelea. Kwanza Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Umtambulishe mtazamaji kule kwamba wewe ni nani na unapatikana wapi?
Mimi naitwa Sheikh Ramadhani Khamis Kwangaya, napatikana katika eneo la Manzese hapa mjini Dar es Salaam.
Sheikh Kwangaya, mimi hapa nimekuja, kuna jambo nataka tujadili na wewe. Kumekuwa na kawaida ya vijana ama mabinti zetu katika kipindi cha Ramadhani wanakuwa wanajistiri vizuri, ama vijana pia nao wanajiepusha na mambo mabaya, lakini Ramadhani tu inapoisha wanarudi katika mambo yao. Hili shekhe, katika kisheria lipoje? Na pia mwisho nataka uwape ushauri hawa vijana wanaofanya mambo kama haya.
Kwanza mwanadamu ajitambue kwamba makusudio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kumuumba, ameletwa hapa ulimwenguni ili kuja kutekeleza na kuishi kwa mujibu ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anamtaka aishi, na kipindi chote anachokuwa katika huu ulimwengu yeye yupo katika mkataba na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bifi'li al-ma'mur wa tarki al-mahdhurat, kuyatenda yale yote yaliyoamrishwa na Mwenyezi Mungu na kuyaacha yale yote yaliyokatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo anayetambua huu mkataba wa kuumbwa kwake na Mwenyezi Mungu, anayetambua huu mkataba wa kuletwa kwake katika huu ulimwengu, bila shaka hawezi kuwa anaishi katika sura mbili tofauti, kwamba kuna kipindi yeye anaishi kwa mujibu wa ule mkataba na kuna kipindi anaenda nje ya ule mkataba. Sasa ukimwona mtu anafanya namna hii, maana yake bado hajatambua lengo halisi la kuumbwa kwake ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analibainisha katika Qur'ani, wama khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun, mimi sikumuumba jini wala sikumuumba mwanadamu na kumleta katika huu ulimwengu isipokuwa kwa lengo moja tu la kuniabudu. Lakini sehemu nyingine katika Suratul Qiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ayahsabu linsanu an yutraka suda, hivi mwanadamu anafikiri yeye ameumbwa ili aachwe tu hivi hivi, ameletwa duniani awe hana majukumu yoyote. Mwenyezi Mungu anataka kumfikirisha ili atambue kwamba nyuma yake huku kuna majukumu. Alam yakun nutfatan min maniyin yumna thumma kana alaqatan fakhalaqa fasawwa faja'ala minhu az-zawjayn adh-dhakara wal-untha, kwamba ulikuwa ni tone tu la maji, kisha Mwenyezi Mungu akalibadilisha likawa pande la damu, ukabadilishwa ukawa pande la nyama, kisha ukatiwa mifupa, kisha ukatunzwa katika fuko la uzazi miezi 9, kisha ukatolewa katika hii ardhi, ukalelewa mpaka umekuwa hivi. Huyu aliyefanya mambo yote haya ameyafanya tu, hana malengo na wewe, jambo ambalo haliwezekani. Sasa lengo la msingi, yeye anatakiwa ajisalimishe kwa Mwenyezi Mungu vipindi vyote na wala sio mwezi mmoja tu katika mwaka.
Shekhe, umezungumza maneno mazuri haya ambayo mtu akiyasikia anaelewa. Nyinyi mashehe ndo mna jukumu la kuweza kuwapa mawaidha haya hawa ambao wanafanya vitendo kama hivi. Nyinyi mashehe mnakwama wapi? Mbona maneno mazuri yapo, lakini vijana naweza kusema labda hawayapati.
Kimsingi watu wa da'wa wanafanya kazi yao, na da'wa kama da'wa inafanya kazi, kwa sababu kila siku tunashuhudia mabadiliko ya watu tofauti ulimwenguni. Pamoja na swala la taufik, lakini pia bado tuna kazi kubwa sana katika kuibadili hii jamii. Kwenye kipindi cha mwezi wa Ramadhani tunaona watu wengi sana wanakuwa na hali ya mabadiliko, Wakina dada wanabadilisha nguo zao, wanabadilisha mienendo yao, wanabadilisha hata lugha wanazozizungumza. Lakini pia wakina kaka halikadhalika, wale ambao wanashusha nguo zao nusu makalio katika Ramadhani huoni wanafanya hivyo. Wale ambao wanavaa vikaptula na kuzurura katika Ramadhani huoni wanafanya hivyo. Sasa ni swala ambalo linahitaji uendelevu, ni swala ambalo linahitaji watu wa da'wa tuwe na plani ya pili ya kuwafikia hawa watu. Mwezi wa Ramadhani hawa wote wanakuja katika misikiti, wanasikia yale ambayo yanatakiwa yafanywe katika Ramadhani na wanabadilika kwa kipindi hiko. Lakini plani ya pili ni namna gani tunajipanga kumfata na kumfikia huyu mtu wa mad'u anayetakiwa kulinganiwa pale atakapokuwa sasa hatumpati katika maeneo yetu ya nyumba za ibada. Hili ndio jambo ambalo tunawajibika kuumiza vichwa zaidi, na tunashukuru alhamdulillah TV zetu hizi zinafanya kazi kubwa, zinawabadilisha kwa kweli, ikiwemo TV yetu ya Africa TV Swahili inafanya kazi kubwa, na wapo wengi wamebadilika kwa kupitia na kuona na kutazama program mbalimbali ambazo zinasimamiwa. Tuendeleze hili na tuone namna gani tunaweza kuifikia jamii kwa kiwango kikubwa zaidi kama ambavyo tunaifikia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam Sheikh, kwa kumalizia basi nataka uwape nasaha ama vijana hawa wanaofanya na wale wengine ambao wanafikiria kufanya.
Nasaha yangu kwa vijana, kwanza watambue Mwenyezi Mungu anawaona wakati wote. Hamna muda ambao Mwenyezi Mungu ndo anakuwa busy na watu na muda mwingine anakuwa yuko free tu hivi, wala hawazingatia wala hawatizami. Hilo jambo halipo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani, alam ya'lam bi anna Allah yara, hivi mwanadamu hatambui, hakumbuki, hajui kwamba Mwenyezi Mungu yara, anaona siku zote. Wa fi'lu mudhari yadullu ala istimrar. Mwenyezi Mungu anaona siku zote, anaona, ndio maana ya yara, anaona. Ili walijue. Lakini jambo la pili, watambue kwamba nyuma yao kuna kifo, na kifo hakina formula. Yani sio kwamba ukiwa ndani ya Ramadhani tu ndo Mungu hawezi kukuua. Watambue hilo. Lakini pia waanze kujitathmini wenyewe, hivi wanapenda waishi maisha gani baada ya kufa? Yani wakiingia pale kwenye lile kaburi, wakafunikwa pale, tukashusha na ule mchanga wote, hivi wao wanapenda pale pawe mahala salama au pawe mahala pa matatizo? Hilo walitambue. Kwa hiyo usitudanganye huu ujana wetu na huu uhandsome ambao watu wanao na urembo wa wakina dada walio nao, wakasahau kwamba kuna kitu kinaitwa kifo na hakina formula, kwamba sio kwamba mpaka uwe mzee au sio mpaka uwe mnene sana au uwe mwembamba sana ndio unaweza ukafa. Watambue muda wowote kifo kinaweza kuwapata, na ujana sio lazima utembee mwili wako ukiwa ovyo ndio ukaonekana wewe kijana. Hapana, kijana ni vile ambavyo mwili wako unaweza ukawa unatumika kwa ajili ya kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huu ndio ujana uliokuwa bora.
Mtazamaji, mimi siwezi kutia neno hapo. Sheikh amezungumza leo, tumemtembelea nyumbani kwake, bila shaka wamepata faida hizo ambazo yeye amezieleza. Cha msingi tu ni kuyabeba na kuyaelewa na kuyafanyia kazi. Mtazamaji pamoja na mtazamaji, kipindi ambacho kipo hewani hivi sasa tumekutana na Sheikh hapa. Sheikh
Hashim Ahmad Rusagani.
Naam, bila shaka watu wengi wanakufahamu.
Wananifahamu vizuri na mimi wengine ninawafahamu, wengine siwafahamu, lakini wananifahamu kupitia media.
Naam, Sheikh, kuna swala ili kwa sasa hivi vijana wengi wamekuwa hawadumu katika ndoa zao. Ukiwa wewe kama shekhe mzazi, hivi hili linasababishwa na nini?
Tatizo la ndoa kutokudumu kwa muda mrefu ni kwamba Muislamu anapokwenda kinyume na Qur'an, mwongozo wa Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, chochote atakachokifanya hakina baraka, lazima kiharibika, kwa sababu hawa muolewaji na muoaji wanaanza kumwasi Mwenyezi Mungu, na pahala ambapo ameasiwa Mwenyezi Mungu huwa hapana baraka. Kwa ni kwamba wanaanza kufanya uchafu, kama wanavyosema Watanzania kwamba wanaanza kugongana au wanaanza kumeguana. Kuna pahala pakishameguka lazima palete mmomonyoko na hatimaye ni kuleta maafa katika ile ardhi. Kwa hiyo tatizo ni kwamba wanamwasi Mwenyezi Mungu, wanaanza uchafu. Wanapoanza uchafu, Mungu anaondoa baraka katika ile ndoa, na hata kizazi kikipatikana ni kizazi ambacho hakina baraka.
Labda sasa nini wafanye?
Cha kufanya ni kumfuata Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, Sura 33 aya 36, fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harjan mimma qadaita wa yusallimu taslima, kwamba hawawezi watu wakawa na imani sawa mpaka wamfanye Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ndio mwongozo wao. Sasa mwongozo wa Muislamu ni Qur'ani na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sio kitu cha tatu, sio kitu cha tatu, si system ama yani uchumba wa kisasa ama wa kizamani ama wa kimataifa ama wa kizungu ama wa Kiarabu ama wa Kihindi wa Kisomali. Ni uchumba ambao ameuwekea mwongozo Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu. Tukifanya namna hii, ndoa zitakwenda muda mrefu, angalau miaka 20 25, mpaka mtu atakuwa bibi na babu, na ndicho tunachokikusudia, kwa sababu lengo ni kujenga familia yenye nidhamu katika maisha, na hatimaye tukiwa na familia yenye nidhamu katika maisha tutapata taifa lenye watu wenye nidhamu na watu wenye kujitambua, watajua nini malengo ya kuumbwa kwao.
Shehe, hapo hapo kwa wale ambao wapo katika mipango ya kuoana sasa hivi lakini hayo machafu washayafanya, na wale ambao wapo katika ndoa lakini ndoa zao zina migogoro, sasa nini wafanye ili katika kuepusha hilo? Waachane ama wafanye vipi?
Tatizo ni kwamba mtu akishakuwa ni mgonjwa lazima apate drip, na drip ya hawa ambao tayari wanataka kuoana wameshaanza machafu, ushauri wangu mimi waende kwa wataalamu ambao ni wataalamu wa kiroho ambao ni mashekhe, kwamba bwana shekhe, mimi nataka kuoa, na mwanamke aseme labda mimi nataka kufanyiwa hivi, tunaomba muongozo wako, tumeshafanya uchafu huu, ili tuweze kuwa na ndoa yenye baraka na kizazi chema. Tunaomba watapata mwongozo kwa mashekhe na si kwenda pahala popote.
Naam, nashukuru sana Sheikh. Na mtazamaji, nimepata bahati na kukutana na imamu wa Masjid Ridha hapa Kinondoni, Dar es Salaam. Sheikh, labda ujitambulishe kwa wale ambao hawakufahamu.
Jina langu ni Almasi Nuhu Khalid, nikiwa imamu katika msikiti huu wa Mkwajuni ujulikanao kwa Masjid Ridha.
Naam, Sheikh Imam, wewe unaongoza kundi kubwa la watu hasa hasa katika eneo hili la Kinondoni, lakini kumekuwa na takwimu zinaonesha ama imezoeleka, inaonekana kwamba vijana wengi hawapendi kujishughulisha hasa huku maeneo ya Kinondoni. Ukiwa wewe kama mzazi, imam, unafahamu haya mambo, hivi hili linasababishwa na nini?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tatizo kubwa la vijana wengi na hasa Kinondoni, na si Kinondoni peke yake, ila kama inavyoonekana kwamba Kinondoni imezidi, ni kwamba inategemea na malezi. Malezi ya vijana hawa hayako sawa kutoka kwa wazazi, lakini pia hata katika malezi ya kiroho. Na imani kama tungemfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam jinsi alivyofundisha akhlaqi, haya yasingetokea. Lakini kwamba kibaya sana, kwanza hawako tayari katika kumsoma Mtume na kufuata mafundisho yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea fadhila kwanza za mtu ambaye anafanya kazi kwa kutumia mkono wake ama kwa kutumia nguvu zake. Mtume ameshaelezea. Sasa kama wangelipelekwa katika madaris, na imani mapema wangeshayapata haya. Lakini pia si hilo tu, hata katika elimu ya mazingira yawezekana pia ni sababu kubwa ya wao kuto kujishughulisha na kazi, kwa sababu pia hawakujishughulisha na elimu ya mazingira. Kwa sababu unapojishughulisha na elimu ya mazingira, basi automatically lazima itakupatia njia za kuweza kujishughulisha. Kwa hivyo mimi na ushauri wangu ni kwamba wabadilike. Wakibadilika nadhani wanaweza kuwa ni vijana bora. Lakini pia sasa hata hao ambao ndio kwanza wanakuwa wazazi na walezi wanatakiwa wazinduke katika hili na waandalie vijana wao katika maisha ya kujishughulisha na si kuzurula mtaani na kutengeneza wezi, vibaka na majambazi.
Mimi sina la kuongezea hapa Imam. Shukrani sana. Nadhani vijana wamekusikiliza.
Shukrani sana.
Asante sana. Na mtazamaji wa pamoja na mtazamaji ama waweza kusema MaalMushaahid, hapa nimekutana na vijana wenzangu, na kwa kuwa kipindi hiki huwa tuna mada mbalimbali, nikaona si vibaya nao nikaongea kuhusiana na mada ya vijana. Kwanza labda nianze upande wangu wa kulia hapa kwa shekhe wangu hapa. Shehe, sasa hivi kumekuwa na tatizo hili kwamba vijana wengi ama kumekuwa na matangazo mengi sana ya dawa za nguvu hasa za kiume. Wewe kama kijana, hili linasababishwa na nini?
Hili tatizo lipo ama ni biashara biashara tu?
Kwa jina naitwa Mwalimu Amiri Haruna Abdallah. Kwa kweli kutokana na mambo yalivyo mtaani inaonyesha kabisa kwamba hili swala kweli lipo kwa vijana. Ila na kwa uzoefu ambao mimi nauona sana sana ni mifumo tu ambayo watu wanaishi sana sana, mifumo ya vyakula na kadhalika. Kwa hiyo tatizo lipo kweli kwa vijana.
Ndugu yangu hapa akasema kwamba tatizo vyakula, labda katika mlo wako unahisi uko kamili?
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Muhammad Othmani. Katika mifumo ya vyakula binafsi nikizungumzia, nahisi sana kuna mifumo ya vyakula ambayo pengine inaweza kapelekea matatizo ambayo yapo hasa katika masuala ya nguvu za kiume, lakini pia kuna masuala mazima ya utandawazi. Masuala mazima ya utandawazi, nikizungumzia teknolojia hii ambayo sasa hivi tunayo, kwa namna moja ama nyingine inapelekea watu wengi wanatumia vifaa vyao vya mawasiliano kama vile simu, makompyuta kutizama picha chafu, ambao kwa namna moja ama nyingine ni athari ambayo inapelekea matatizo mazima ya vijana wengi kuingia kwenye tatizo hilo la kukosa hivyo vinavyozungumzwa.
Kwa hiyo wewe usemi sana si katika vyakula ndio nasababisha hilo, ila ni teknolojia.
Nakubaliana na pointi ya vyakula, lakini pia jambo jingine mimi nalizungumzia ni athari ya utandawazi. Vyakula kweli, vyakula vingi tunaokula vinakosa virutubisho muhimu ambavyo vinapelekea sisi kuweza kuwa na nguvu hizo ambazo zinakusudiwa. Lakini pia athari nzima ya utandawazi pia ni mojawapo ya sababu ambazo tukazizungumzia.
Sasa katika kile ambacho nakula unahisi kiko sahihi ili tatizo hilo wewe lisikupate?
Kwa mimi najitahidi kadri ya uwezo wangu kula chakula ambacho ni sahihi ili kuepukana na tatizo hilo.
Na brother hapa labda naye utuambie unahisi chanzo ni nini ama kinachosababisha tatizo hili lipo, ama kwa nataka nijue kwamba tatizo hili lipo ama halipo, na kama lipo chanzo hasa ni nini?
Kwa jina naitwa Hassan Saleh Chobu. Swali lililoniuliza kweli tatizo hilo lipo, na kama wenzangu waliochangia, tatizo kubwa ni mfumo wa vyakula. Hilo tatizo lipo, mfumo wa vyakula, na kusema kweli kwa maisha tunayoishi Dar es Salaam, vyakula hatuepukiki na hilo tatizo. Mfumo wa vyakula ni mbaya, na sisi wenyewe pia tunaendekeza kutumia huo mfumo. Na kama mwenzangu alivyosema pia na hilo la utandawazi, watu wengi wanaangalia video za ngono zinazopelekea mpaka anakuwa na matamanio, mwisho wa siku anapata kama ni kuoa, anakuwa hana nguvu tena. Naweza nikachangia hivyo.
Shehe hapa ndugu yangu amesema wanaume wa dando tatizo hilo wanalo, wewe unakubaliana nalo?
Mimi niseme na kwanza naitwa Rajab Suleiman Sinde, nakubaliana na kwamba tatizo hili ni kubwa sana katika jamii tulionayo, na hasa kikubwa ni mporomoko pia wa maadili pamoja na vyakula, lakini mporomoko wa maadili. Leo kina mama kwenye madadala wanapanda nao wakiwa wako waziwazi. Nadhani kibiolojia ile hali inaweza kupelekea kupungua kwa nguvu za kiume.
Shehe wangu, mwisho uko nini tufanye labda, maana wote wamesema tatizo hili lipo. Kwanza naye nikuulize, hili tatizo lipo?
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina mimi naitwa Zahoro Miraji Duao. Nikiri kwamba ni kweli tatizo hili lipo, tena kubwa sana.
Sasa kama lipo tufanye nini ili kuliondoa?
Nadhani njia kadhaa za kuliondoa hili, kwanza ni watu waangalie aina ya vyakula ambavyo wanakula. Kwa mfano, siku hizi watu wengi, kwa mfano ugali ambao watu wanakula sio ugali ule wenyewe, ni ugali ambao umekobolewa. Ukija ukiangalia hata vinywaji ambavyo watu wanakunywa vingi unakuta ni carbonated ile drink. Kwa mfano juisi hizi nyingi tayari zimeshatengenezwa kwenye mashine hizi za viwandani hizi. Kwa hiyo hizi zinaathiri kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kikubwa watu wanywe, kwa mfano kama ni juisi, wanywe juisi yenyewe ile ya matunda, mtu atengeneze anywe. Nadhani hizi zinaweza zikasaidia kupunguza, pamoja na kufanya mazoezi. Naamini kufanya mazoezi watu wengi sana ni wavivu katika hili. Kufanya mazoezi kwa mfano kucheza mpira au kukimbia kimbia, 95% ya wakazi wengi hapa kwa mfano Kinondoni, wengi hawafanyi hivyo. Kuna kuta watu wanajaziana, mafuta yanajaa, kwa inapelekea ile mfumo wa damu unakuwa haupo vizuri, kwa hiyo inakuwa tatizo la kuwepo.
Shehe ameeleza vizuri hapo. Nije kwako wewe, umesema ni mwalimu, si ndio?
Ndio.
Nyinyi mkiwa kama walimu mnafundisha vijana wa kiume ambao baadaye nao watakuja kuwa kina baba, watakuwa watu wazima, sio?
Ndio.
Nao wanaishi hapa hapa Dar es Salaam.
Ndio.
Sasa nyinyi mnawasaidiaje wa vijana kuwapa elimu jinsi ya kula na hiyo kufanya mazoezi? Mnalifanya hilo?
Elimu inatolewa. Kwa mfano kama walimu wa biolojia wanafundisha ni chakula gani sahihi mtu anachopaswa kula. Katika balance diet wanafundishwa watoto.
Utaratibu labda wa mazoezi hapa shuleni kwenu upoje?
Upo, yani mfumo upo wa michezo na kuwapo walimu wa michezo na ipo kunakuwa na ligi ya shule. Yani kule mwisho kuna uwanja, kwa hiyo kunakuwa na ligi ya shule ambapo wanafunzi kwa pamoja wanaenda kujumuika. Kwa kunakuwa na muda kabisa wa michezo na watu wanacheza, kwa michezo ipo shuleni kwetu.
Kwa kumalizia, labda nije kwako hapa. Kumekuwa pia na ongezeko la vijana wengi hawadumu katika ndoa. Hili nalo, hili tatizo la nguvu za kiume nao inaweza likawa ni sababu.
Kwa namna moja ama nyingine ni miongoni mwa sababu ambazo zinaweza zikapelekea watu kutodumu katika ndoa, lakini pia naweza nikaongezea jambo jingine hapo ni watu kuacha mafundisho sahihi ya Uislamu, kwa maana kutoka katika misingi ya Uislamu. Vijana wengi unakuta wanaingia kwenye ndoa wakiwa tayari wameshaanza kumwasi Allah huko nje kabla hawajawa katika ndoa. Kwa hiyo pengine kwa kuwashauri, kwanza ni kuishi kwenye mifumo na taratibu za Uislamu, lakini pia kufuata kanuni na taratibu za masuala mazima ya vyakula tunavyokula na maisha kiujumla tunayoishi, ili iweze kusaidia kuweza kupunguza tatizo ama kuliondoa kabisa tatizo katika jamii zetu.
Nikupe nafasi ndugu yangu mwisho ko uweze kutoa neno lako la mwisho.
Mimi nasema tu kwa Watanzania hususan vijana wenzetu, na kwa sababu Kinondoni tumetajwa, na wahusia tufanye mazoezi, tufate mifumo sahihi ya chakula, na swala hili la ndoa, vijana wengi tunaingia kwenye ndoa bila mafunzo, yaani hatupitii mafunzo ya ndoa, tunajikuta tu watu wanaingia kwenye ndoa kwa mihemko. Kwa hiyo tunaomba tupate mafunzo sahihi ya ndoa ili tuweze kwenda na maisha sahihi anayotaka Mwenyezi Mungu.
Naam, mtazamaji, mimi ndo tunamalizana nao ndugu zangu hapa, kile walichosema bila shaka umekisikia na umekielewa. Natoka hapa naenda pia kuona na watu wengine. Usiondoke mtazamaji. Mtazamaji, hapa nimekutana tena na rafiki yangu, ndugu yangu, amenitambulisha awali kwamba yeye kitaaluma ni mwalimu. Labda ujitambulishe jina lako nani, alafu mambo mengine yataendelea.
Kwa majina naitwa Mwalimu Sharif Al-Kasim, ni mwalimu wa masomo ya chemistry na biolojia.
Mwalimu Kasim.
Naam.
Kumekuwa na vijana wengi sasa hivi wamepungua katika kusoma masomo ya science. Tumekosa madaktari wengi wengi sana wamekimbia huku. Tatizo hasa ni nini eti?
Kweli kwa kipindi cha sasa hivi wanafunzi wengi wamekuwa wakikimbia masomo ya science, na hii inatokana na sababu kwamba watu wengi wanachukulia kwamba masomo ya science ni masomo magumu sana, kwa sababu masomo ya science yanayohitaji mtu kutumia muda mwingi sana katika kufanya vitendo, lakini pia vile vile kuna application za masala ya hesabu, na unakuta asilimia kubwa wanafunzi wengi wanakuwa hawapendi hesabu, na hesabu inamfanya mtu, yani inamtaka mtu awe muda mwingi sana anairejea mara kwa mara. Sasa unakuta wanafunzi wengi wanaona ni kitu kigumu sana kwao, kwa hiyo wanaona ni kikwazo. That's why wengi wanaona masomo ya science kidogo yanakuwa mtihani, na wengi wanakuwa wanaamua kuchagua masomo mengine na kuyaacha masomo ya science. Lakini kitu kingine kwamba ni kutokana na hamasa pia. Hamasa nayo kidogo imekuwa ni ngumu sana, kwamba imekuwa yani kidogo hamasa imekuwa ni kidogo. Mimi nafikiri kwamba ingalikuwa kuna hamasa kwamba kwa walimu katika shule mbalimbali wanajaribu kutoa hamasa kwa wanafunzi, kuwahamasisha umuhimu wa masomo ya science, nafikiri tungalipata wanafunzi wengi sana wanaosoma masomo ya science. Lakini kitu kingine kinachofanya wanafunzi wengi wasisome masomo ya science ni upungufu wa baadhi ya vitendea kazi. Kama tunavyojua masomo ya science yanahitaji vitendo kwa wingi sana. Unakuta ukosefu wa vitendea kazi pia unafanya watoto wanayasoma sana theory, Na kushindwa kusoma kwa application zaidi, kwa vitendo zaidi, kitu ambacho kinafanya wengi wayaone kwamba ni masomo magumu sana, lakini ingalikuwa wanasoma kwa vitendo, nafikiri ingalikuwa wao wanaona urahisi. Sasa kutokana na upungufu wa vifaa na uchache wa vifaa pia inawafanya wanafunzi waone kwamba masomo ni mazito na ni magumu sana. That's why wengine wanakuwa wanakimbia katika masomo haya ya science.
Unajua mwanzo ulivyoniambia kwamba wewe unafundisha masomo ya science, nikataka nikubishie kidogo.
Ndio. Kwa nini?
Kwa sababu mimi najua watu ambao wamesoma science kidogo wamekaza, wako serious. Sasa naona kama uko serious hivi. Wewe unafundisha science?
Mimi nafundisha masomo ya science. Hiyo unachozungumzia wewe ni kwamba ni mitazamo tu ambayo watu wengi wanakuwa wameiweka kichwani mwao, lakini si kweli kwamba anayesoma science anakuwa yuko rafu rafu au anayesoma science anakuwa yani muda wote yuko serious. Kinachotakiwa tu kwamba ni mtu unakuwa makini katika vitu ambavyo unavifanya, lakini si kweli kwamba anayesoma science anakuwa yani tofauti na watu wengine.
Ndugu tusameheane, chuki tusiekeane, tusitete tupendane, ndiyo mwendo wa nabia, wala na tusitengane, kwa wema tushikamane.